Hivyo wakipanda hivi mbali.
Haifai.
Wanasema udongo kwa maanao kwenye kitalu kwenda shambani.
Ya, lazima uviingize kwenye nani? Kwenye maji vioshe. Yaani vina mizizi na sio. Umeng'oa sehemu kubwa.
Mang'oa sasa ni nane.
Hebu Kim, tueleze hapa kinachoendelea ni nini?
Hapa sasa hivi hii ni miche
Ni miche ya vitunguu vya kawaida au saumu?
ya vitunguu, vitunguu vya kawaida, vitunguu maji tunaviita.
Vitunguu maji.
Sasa hivi hapa ndio ni miche tayari tunavihamisha, tunatoa kwenye vitalu, tunapenda kwenda kupeleka.
Ipo kwenye kitalu.
Na of course hapa kukaa hapa ni 45 days.
45 days kwenye vitalu na wanamwagilizia kila siku.
45 days kwenye vitalu. Na no, huwezi kumwagilia kila siku, at least once per week.
Once per week.
Once per week unamwagilia, unapiga dawa na mbolea unaweka.
Aha.
Kwa hiyo kwa stage hii sasa hivi vimekuwa tayari kwa ajili ya kuhamishiwa kwenye shamba. Ya, kwa hiyo ndio naona hawa kina mama ndio wataalamu wenyewe wa kung'oa hapa.
Nitakupigia. Aha.
Lakini wanang'oa wenzao wanabeba wanapeleka kule shambani.
Sasa hiki kitalu kinatosha kupanda size gani ya shamba?
No, normally vina range up to 10 mpaka 15, inategemea kitalu kimejaje. Inaweza katosha eka moja.
Eka 10. Ah, kitalu kimoja na eka moja.
No, ya, no. Vitalu last time tulienda vingapi? My God. 10.
Vitalu 10.
Vitalu 10 vinaenda eka moja.
Eka moja. Kwa hapa naona vitalu viko vingapi hivi?
Yeah. Hapa vilikuwa viko, tulikuwa na 42 hivi ya hivi vikubwa 42.
Mnavyo 42 vikubwa.
Lakini hivi vingine huku ambavyo naviona bado vidogo viko 90.
Viko 90.
Yeah, kwa hiyo na wenyewe tutavitoa kwa awamu vile vile.
Okay.
Yeah. Hii hapa bado hii na wiki toka tumepanda, I think hii ni wiki ya 3 au ya 4.
Wiki ya tatu ya nne.
Jumapili inakuwa na wiki ya 4.
Okay.
Kwa hiyo na vyenyewe after 45 days tunavihamisha, lakini hii mbegu tulinunua dukani, ni kwa wataalamu wa mbegu, lakini hii ni zile za tulinunua kwa wale wa kienyeji. Sasa tumeona tofauti.
Ah, okay.
Hii almost germination yake ni 95% hii tulinunua.
Hii ambayo mlinunua.
Kwa hiyo hii ya kienyeji ina uotaji wako unakuwa sio mzuri sana.
Alafu hii ya kienyeji. Okay.
Ya, unaota lakini hazioti kama hizi. So unaona hizi hapa at least kila tulichopanda kimeota. Na according to them wanatuambia zinachukua siku 35 tayari kwa ajili ya kutransplant.
Siku 30. Wakati hizi zingine zinachukua siku 45.
Wakati hizi ni 45 days, kama siku 10 ya.
Kwa hiyo na save kama siku 10, karibu 30%.
Yeah.
Ah, vizuri.
Yeah. Kwa hiyo na hizi of course kwa sababu ziko treated, hata dawa wanayotumia hapa ni haiwezi kawa mara nyingi kama hii ya nani, ya hiyo ya kienyeji.
Sawa. Kusafirisha, mnazisafirisha kwa kutumia nini? Mkokoteni au?
Hapa wanabeba tu. Unaona hiyo mifuko hiyo. Wanatumia mkokoteni? Okay, sababu ni kuna distance kidogo.
Okay.
Yeah.
Oh, vizuri.
Yeah.